Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wa channel hii Aisha's Food. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika zebra cake. Mahitaji ni sukari, unga wa ngano, mafuta, maziwa, cocoa powder, mayai, maji, vanilla, baking powder ambayo nilichanganya katika unga pamoja na vanilla. Katika bakuli utaweka sukari, utafuatia kuweka mayai. Kama mayai yako ni madogo utatumia matano, kisha utaanza kusaga. Ikiwa unatumia hand mixer utasaga kwa muda wa dakika 5, na ikiwa unatumia mwiko utachanganya kwa muda wa dakika 10. Na mayai yako pamoja na sukari itaonekana kama hivyo. Utafuatia kuweka mafuta, utaendelea kuchanganya, halafu utaweka maziwa, utaendelea kuchanganya tena, na baada hapo utazima mashine yako, utaweka pembeni, kisha utaanza kuweka unga kwa awamu awamu. Na wakati unachanganya hivyo inakuwa tayari umepreheat oven lako. La kama unatumia jiko la makaa, basi hakikisha kwamba umetoa makaa kiasi, unabakiza kidogo tu chini kwenye jiko, halafu utasubiria utakapomaliza utaenda kuchoma keki yako. Hapo utamalizia unga ulobakia na usitumie tena mashine, tumia hand whisk kama hivyo katika kuchanganyia, na utachanganya vizuri ichanganyike mpaka upate rojo, na saizi yake itakuwa ipo kama hivyo inavyoonekana. Baada hapo utagawanyisha huo unga wako mara mbili. Ya kwanza utaweka ambao ni vanilla na mwingine utachanganya katika bakuli ambalo lina cocoa powder ama unga wa kokoa, kisha utaongezea maji kijiko kimoja. Mahitaji nitaweka katika description box. Ukishamaliza kuchanganya utaweka pembeni. Utachukua tray ama tin yoyote ile ambayo uko nayo, hata sufuria utaipakaza siagi, utafuatia kuweka unga kidogo, halafu utachota mchanganyiko wako wa kokoa, utaweka kijiko kimoja kama hivyo. Kisha utachota mchanganyiko wako wa vanilla, utaweka kijiko kimoja kama hivyo ambavyo naonyesha. Utafanya hivyo kwa kupangilia mpaka utakapomaliza unga wako wote ambao upo katika mabakuli. Baada ya hapo muonekano wake utaonekana kama hivyo. Utaenda kubeki kwa muda wa dakika 35 mpaka 30, inategemea na oven lako, na kisha keki yako itakapoiva utaitoa, utasubiri ipoe, kisha utaikata kama hivyo ambavyo naonyesha hapo. Unaweza kukata staili yoyote ile ambayo mwenyewe utakuwa unapenda. Hakikisha keki imepoa vizuri ndipo uikate, usikate keki ikiwa bado ni ya moto. Vile vile ukifuatisha vipimo kwa usahihi utapata keki iliyokuwa nzuri na yenye kuchambuka na pia kuiva. Ili ujue keki yako imeiva, utachoma kijiti katikati, kikitoka kikavu basi keki yako inakuwa iko tayari. Na mimi zangu zitaonekana kama hivyo zinavyoonekana, ni nzuri kwa kuliwa na maziwa ama chai ya maziwa ama chai ya rangi, soda na hata maji. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Ni easy sana kujaribu na kupika nyumbani. Mpaka wakati mwingine, nawatakia weekend njema na wapendeni sana. Please usisahau kusubscribe na kushare na marafiki zako ili nao wapate kunufaika na masomo haya ya upishi.